Mungu anasema usimdhulumu mjane, usimdhulumu, na ukimdhulumu anililie, nitakasirika sana, nikunyoe na njora, nikukate na njora, ufe, watoto wako wakue watoto ya matima. Ene turaiguana, si useme tu amen. Kazi ni namna hiyo. Sasa ukiona mtu anatembea na maneno kama mwendawazimu, ni kwa sababu aliumiza mama mjane. Yani kae ni dramu itigira itarakia ndagete. Si mimi niwaambie tu ukweli. Na ukijua umekosea mtu fulani, ukiingia pale kanisani kwa mlango ukumbuke ulikosea fulani. Biblia inakwambia rudi huko nyuma, uende ukaseme na yeye, mupatane, ndio uweze kuja kwa kanisa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Ene turaiguana. Ngai ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Nĩ mũĩ rũgano rwa Lazaro? Acereirwo thikũ cigana? Inya. Ahũrĩrwo thimũ akiuga hĩhĩ nĩ ndĩroka, agĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Nĩguo agĩkinya thikũ cigana? Akinya akĩarĩria airĩtu erĩ a nyina ũmwe, akĩmoria eha eha. Airĩtu makĩmwĩra we ndũĩ rĩu we korwo nĩ ũrokire ira kana iyo angĩrĩ muoyo. Ngai amwĩrire niĩ nĩ ndoka, nĩ niĩ Ngai wa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Haleluya, halo. Ĩ nĩ tũraiguana? Akiuga nĩo harĩa arĩ mbĩrĩra-inĩ, agĩthiĩ oho, Lazarus, Lazarus, agĩũkĩra. Haleluya, agĩũkĩra. Ũcio nĩwe Ngai wa arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Ahunjia matige kũnjiguĩra ũru, niĩ ndirĩ mũhunjia, no nĩ thomaga Biblia. Nĩ aigana metĩkĩtie ibuku rĩu? Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ William Ruto tũgĩgakinya 27 hatirĩ njamba ĩngĩ ĩrĩa yaruta wĩra ũcio. Na ndiraria njiguo nĩ kameme, ndĩraria mũnjigue. Kama mnataka Kenya isonge mbele, njia ile tumekuja nayo hapa ni ya kuwezesha nyinyi kiuchumi. Kuwezesha ni empowerment. Ene turaiguana. Ndio William Ruto akifika 27 kazi itakuwa imesonga ajabu. Maji wapi? Maga mai mau mutikana tuthure. Ene turaiguana. Nĩ mwera MCA ithuĩ ti ithuĩ arĩa meranĩire. Na igana maretĩkia maĩ nĩ megũka. Wangapi wanaamini stima itapatikana? Halo? Hau ni hotuli. Tuko sawa? Kwa hivyo mimi nafanyia William Ruto, amenipatia kazi ya waziri. Sasa kuniambia ati ningoje, tathikĩrĩria andũ aya. Andũ mena hau maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ ikarai o ũguo na mathĩna mau mwĩnamo, mweterere mĩaka igana. Atĩ wona tuoya thirikari rĩ, nĩ tũkebanga ũrĩa tũgwĩka. We ũkĩenda mũhiki thĩ ti kũmũtwarithia gĩa kamũtĩ, ũkĩmwĩragĩra indo ciothe ona iria ũtarĩ. Ũrecia niĩ ndonire mũtumia ndĩ na indo, ndiarĩ indo hĩndĩ ĩyo, no ndarĩ na kanua proper. Ĩgũkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa atariĩ rũkua. Ndagũthaitha mwana wa nyina, niĩ ndĩrakuona ngoro ĩgakua. Ĩĩ ndĩraigua ngĩenda gwĩita rĩu atĩ tondũ ndũranjarĩria wega. Nĩ ũranyita? Harambee! Harambee! Ati ngapi? Na sio ya mchezo, ya kuwafanyia kazi. Ni wakati huo. Tukikuja hapa mara tatu kwa mwaka, tutawacha pesa ngapi jameni? Si tunainua hali ya watu. Wangapi wanajua kuna mradi wa manyumba? Wanajenga manyumba. Hapa kuna mjane. Yupi? Huyu mama. Kuja mami. Huyu. Hapana, huyu. Huyu.
Wapi kuna Gen Z? Hapana, Gen Z. Wewe si Gen Z, wewe ni mzee. Huyu ni Gen Z. Hapana, huyu huyu, hapana, huyu huyu. Nyinyi wengine ketini, hawa wawili. Hawa wawili. Mnaona hawa wawili? Ni moyo haya? Ni huko. Mimi nitapatia mbunge wenu shilingi 20,000 ya kila mmoja, huyu na huyu mwingine wapate nyumba. Ene turaiguana. Kuma hau marere hagiri cigana nyumba ituike yake. Wangapi wanaamini hiyo maneno ni ya ukweli? Nyinyi mnaona manyumba inakaa ni kama inazaliwa. Ni wera wao ucio. Ti wa William Ruto. Harambee! Harambee! Kule hakuna harambee. Harambee! Acha nione mkono ya William Ruto. Kwa hivyo tuendelee miradi ya kuwezesha wamama na vijana na kila mmoja kuinuka kiuchumi. Tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na huu mradi? Asanteni sana, Mungu abariki. Mheshimiwa Atedute.
Ni Peter Roshilo tena.
Dakeneana. Si nimepeana? Haya, nitawachia hapa saa hii 300,000.
Yani mauga waziri ndangĩikara thĩ o ũguo oneka empowerment ya atumia na anake acio no nginya eke empowerment ya ngurubu kana tiguo? Kama waziri angekuja hawa wamekuwa empowered hapo, angekuwa empowered. Kama waziri angekuja, si iko huyo msichana na huyu mama amesema atawalipia deposit ya affordable housing neguo. Haya, sasa kwa heshima nikurekia turarikia, nataka kwa heshima tumkaribishe our Prime Cabinet Secretary wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa shangwe na vigelegele.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia Okunayesho baba.
Nimweko ina isikuti.
Mulira Maruso.
Mulera maloso ane tumoni ziloli moyo kwenyi umere kutachiranga.
Haya, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega.
Mulera maloso ane tumoni ziloli moyo kwenyi umere kutachiranga. Tolishindo mamwoyo kwenyi boyi komberanga tsimoni lusalo lwanziranga nikole ndi bana beru shindu shimbuli nisendi lusalira ifisi lulinzirano tolishindo mamwoyo kwenyi boyi nikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga.
Mabega, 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 mabega.
Haya, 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 DJ.
Asante sana. Wambere muko? Wambere muko? Na nyinyi ni Wambele? Asante sana. Kwanza nataka niwashukuru sana viongozi wetu ambao wako hapa, Engineer Muriuki, mjumbe wenu ambaye pia tulikuwa tukifanya naye kazi hapo awali, na viongozi wote ambao wamenena na yale ama zile groups ambazo zimetuleta hapa ili tusaidiane kwa mambo ya empowerment. Mimi ni rafiki yenu tangu zamani. Nataka niwapeleke kwa historia tu kidogo tu. Mimi niliingia kwa siasa nikiwa kijana sana, miaka karibu 28, na wakati huo nikapata nafasi kufanya na kiongozi wenyu Mzee Jeremiah Nyaga, mimi nikiwa mdogo. Baadaye nikafanya kazi na ndugu na mtoto wake na hata yule mwingine ambaye alikuwa waziri pia. Yule alikuwa chief whip na mwingine akakuwa waziri. Tulifanya kazi na hawa. Na hata wakati wa mazishi nikakuja hapa kwa mazishi ya Joe Nyaga wakati ule. Na historia ya watu wa Mbeere, nyinyi mumechangia taifa letu kupitia kwa wale viongozi nimetaja.
You have contributed to the development of this country in different places. Na hata mzee Nyaga mwenyewe alifika paka Mululu kwa baba yangu. In 1927, mnanisikia? 1927 watu wa Mbeere walijenga soko yao ya kwanza.
Mungu anasema usimdhulumu mjane, usimdhulumu, na ukimdhulumu anililie, nitakasirika sana, nikunyoe na njora, nikukate na njora, ufe, watoto wako wakue watoto ya matima. Ene turaiguana, si useme tu amen. Kazi ni namna hiyo. Sasa ukiona mtu anatembea na maneno kama mwendawazimu, ni kwa sababu aliumiza mama mjane. Yani kae ni ndĩramwĩtigĩra itarakĩenda gĩtĩ. Si mimi niwaambie tu ukweli. Na ukijua umekosea mtu fulani, ukiingia pale kanisani kwa mlango ukumbuke ulikosea fulani, Biblia inakwambia rudi huko nyuma, uende ukaseme na yeye, mupatane, ndio uweze kuja kwa kanisa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Ene turaiguana. Ngai ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Nĩ mũĩ rũgano rwa Lazaro? Acereirwo thikũ cigana? Inya. Ahũrĩrwo thimũ akiuga hĩhĩ nĩ ndĩroka, agĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Nĩguo agĩkinya thikũ cigana? Akinya akĩarĩria airĩtu erĩ a nyina ũmwe, akĩmoria eha eha. Airĩtu makĩmwĩra we ndũĩ rĩu we korwo nĩ ũrokire ira kana iyo angĩrĩ muoyo. Ngai amwĩrire niĩ nĩ ndoka, nĩ niĩ Ngai wa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Haleluya, halo. Ĩ nĩ tũraiguana. Akiuga nĩo harĩa arĩ mbĩrĩra-inĩ, agĩthiĩ oho, Lazarus, Lazarus, agĩũkĩra. Haleluya, agĩũkĩra. Ũcio nĩwe Ngai wa arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Ahunjia matige kũnjiguĩra ũru, niĩ ndirĩ mũhunjia, no nĩ thomaga Biblia. Nĩ aigana metĩkĩtie ibuku rĩu? Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ William Ruto tũgĩgakinya 27 hatirĩ njamba ĩngĩ ĩrĩa yaruta wĩra ũcio. Na ndiraria njiguo nĩ kameme, ndĩraria mũnjigue. Kama mnataka Kenya isonge mbele, njia ile tumekuja nayo hapa ni ya kuwezesha nyinyi kiuchumi. Kuwezesha ni empowerment. Ene turaiguana. Ndio William Ruto akifika 27 kazi itakuwa imesonga ajabu. Maji wapi? Maga mai mau mutikana tuthure. Ene turaiguana. Nĩ mwera MCA ithuĩ ti ithuĩ arĩa meranĩire. Na igana maretĩkia maĩ nĩ megũka. Wangapi wanaamini stima itapatikana? Halo? Hau niho tũrĩ. Tuko sawa? Kwa hivyo mimi nafanyia William Ruto, amenipatia kazi ya waziri. Sasa kuniambia ati ningoje, tathikĩrĩria andũ aya. Andũ mena hau maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ ikarai o ũguo na mathĩna mau mwĩnamo, mweterere mĩaka igana, atĩ wona tuoya thirikari rĩ, nĩ tũkebanga ũrĩa tũgwĩka. We ũkĩenda mũhiki thĩ ti kũmũtwarithia gĩa kamũtĩ, ũkĩmwĩragĩra indo ciothe ona iria ũtarĩ. Ũreciria niĩ ndonire mũtumia ndĩ na indo, ndiarĩ indo hĩndĩ ĩyo, no ndarĩ na kanua proper. Ĩgũkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa atariĩ kuo. Ndagũthaitha mwana wa nyina, niĩ ndĩrakuona ngoro ĩgakua. Ĩĩ ndĩraigua ngĩenda gwĩita rĩu atĩ tondũ ndũranjarĩria wega. Nĩ ũranyita? Harambee! Harambee! Ati ngapi? Na sio ya mchezo, ya kuwafanyia kazi. Ni wakati guo.
Tukikuja hapa mara tatu kwa mwaka, tutawacha pesa ngapi jameni? Si tunainua hali ya watu. Wangapi wanajua kuna mradi wa manyumba? Wanajenga manyumba. Hapa kuna mjane. Yupi? Huyu mama. Kuja mami. Huyu, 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 huyu. Hapana, huyu. Huyu. Wapi kuna Gen Z? Hapana, Gen Z. Wewe si Gen Z, wewe ni mzee. Huyu ni Gen Z. Hapana, huyu, huyu. Hapana, huyu, huyu. Nyinyi wengine ketini. Hawa wawili. Hawa wawili. Unaona hawa wawili? Ni moyo haya? Ni huko. Mimi nitapatia mbunge wenu shilingi 20,000 ya kila mmoja, huyu na huyu mwingine wapate nyumba. Ene turaiguana. Kuma hau marere hagiri cigana. Nyumba ituike yake. Wangapi wanaamini hiyo maneno ni ya ukweli? Nyinyi mnaona manyumba inakaa ni kama inazaliwa. Ni wera wao usio. Ti wa William Ruto. Harambee! Harambee! Kule hakuna harambee. Harambee! Acha nione mkono ya William Ruto. Kwa hivyo tuendelee miradi ya kuwezesha wamama na vijana na kila mmoja kuinuka kiuchumi. Tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na huu mradi? Asanteni sana, Mungu abariki. Mheshimiwa Atedute.
Ni Peter Roshilo tena.
Ndakeneana. Si nimepeana? Haya, nitawachia hapa saa hii 300,000.
Yani mauga waziri ndangĩikara thĩ o ũguo. Oneka empowerment ya atumia na anake acio. No nginya eke empowerment ya ngurubu kana tiguo? Kama waziri angekuja, hawa wamekuwa empowered hapo, angekuwa empowered. Kama waziri angekuja, si iko huyo msichana na huyu mama amesema atawalipia deposit ya affordable housing, niguo? Haya, sasa kwa heshima nikurekia turarikia. Nataka kwa heshima tumkaribishe our Prime Cabinet Secretary wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa shangwe na vigelegele.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia Okanacho baba.
Emwe ina isikuti.
Ngolera Maroso.
Olera maloso ane tumoni seloli kwenyi.
Haya, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega.
Ubere kutachiranga. Olera maloso ane tumoni seloli moyo kwenyi. Ubere kutachiranga. Olishindo mamwoyo kwenyi boy.
Mabega, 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 mabega.
Komberanga tsimoni lusaro lanziranga. Nekolendi bana beru shindu shimbuli nisendi. Kusabira ifisi lulinzirano. Olishindo mamwoyo kwenyi boy. Nikomberanga tsimoni lusaro lanziranga.
Haya, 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 DJ.
Asante sana. Wambere muko? Wambere muko? Na nyinyi ni Wambele? Asante sana. Kwanza nataka niwashukuru sana viongozi wetu ambao wako hapa, Engineer Muriuki, mjumbe wenu ambaye pia tulikuwa tukifanya naye kazi hapo awali, na viongozi wote ambao wamenena, na yale ama zile groups ambazo zimetuleta hapa ili tusaidiane kwa mambo ya empowerment. Mimi ni rafiki yenu tangu zamani. Nataka niwapeleke kwa historia tu kidogo tu. Mimi niliingia kwa siasa nikiwa kijana sana, miaka karibu 28, na wakati huo nikapata nafasi kufanya na kiongozi wenyu Mzee Jeremiah Nyaga, mimi nikiwa mdogo. Baadaye nikafanya kazi na ndugu na mtoto wake na hata yule mwingine ambaye alikuwa waziri pia. Yule alikuwa chief whip na mwingine akakuwa waziri. Tulifanya kazi na hawa. Na hata wakati wa mazishi nikakuja hapa kwa mazishi ya Joe Nyaga wakati ule. Na historia ya watu wa Mbeere, nyinyi mumechangia taifa letu kupitia kwa wale viongozi nimetaja. You have contributed to the development of this country in different places. Na hata mzee Nyaga mwenyewe alifika paka Mululu kwa baba yangu. In 1927, mnanisikia? 1927 watu wa Mbeere walijenga soko yao ya kwanza.
Mungu anasema usimdhulumu mjane, usimdhulumu, na ukimdhulumu anililie, nitakasirika sana, nikunyoe na njora, nikukate na njora, ufe, watoto wako wakue watoto ya matima. Ene turaiguana, si useme tu amen. Kazi ni namna hiyo. Sasa ukiona mtu anatembea na maneno kama mwendawazimu, ni kwa sababu aliumiza mama mjane. Yani kae niĩ ndĩramwĩtigĩra itarakĩenda gĩtĩ. Si mimi niwaambie tu ukweli. Na ukijua umekosea mtu fulani, ukiingia pale kanisani kwa mlango ukumbuke ulikosea fulani. Biblia inakuambia rudi huko nyuma, uende ukaseme na yeye, mupatane, ndio uweze kuja kwa kanisa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Ene turaiguana. Ngai ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Nĩ mũĩ rũgano rwa Lazaro? Acereirwo thikũ cigana? Inya. Ahũrĩrwo thimũ akiuga hĩhĩ nĩ ndĩroka, agĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Nĩguo agĩkinya thikũ cigana? Akinya akĩarĩria airĩtu erĩ a nyina ũmwe, akĩmoria eha eha. Airĩtu makĩmwĩra we ndũĩ rĩu we korwo nĩ ũrokire ira kana iyo angĩrĩ muoyo. Ngai amwĩrire niĩ nĩ ndoka, nĩ niĩ Ngai wa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Haleluya, halo, ĩ nĩ tũraiguana. Akiuga onio harĩa arĩ mbĩrĩra-inĩ, agĩthiĩ oho, Lazarus, Lazarus, agĩũkĩra. Haleluya, agĩũkĩra. Ũcio nĩwe Ngai wa arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Ahunjia matige kũnjiguĩra ũru, niĩ ndirĩ mũhunjia, no nĩ thomaga Biblia. Nĩ aigana metĩkĩtie ibuku rĩu? Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ William Ruto tũgĩgakinya 27 hatirĩ njamba ĩngĩ ĩrĩa yaruta wĩra ũcio. Na ndiraria njiguo nĩ kameme, ndĩraria mũnjigue. Kama mnataka Kenya isonge mbele, njia ile tumekuja nayo hapa ni ya kuwezesha ninyi kiuchumi. Kuwezesha ni empowerment. Ene turaiguana. Ndio William Ruto akifika 27 kazi itakuwa imesonga ajabu. Maji wapi? Maga mai mau mutikana tuthure. Ene turaiguana. Nĩ mwera MCA ithuĩ ti ithuĩ arĩa meranĩire. Na igana maretĩkia maĩ nĩ megũka. Wangapi wanaamini stima itapatikana? Halo? Hau niho tũrĩ. Tuko sawa? Kwa hivyo mimi nafanyia William Ruto, amenipatia kazi ya waziri. Sasa kuniambia ati ningoje, tathikĩrĩria andũ aya. Andũ mena hau maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ ikarai o ũguo na mathĩna mau mwĩnamo, mweterere mĩaka igana, atĩ wona tuoya thirikari rĩ, nĩ tũkebanga ũrĩa tũgwĩka. We ũkĩenda mũhiki thĩ ti kũmũtwarithia gĩa kamũtĩ, ũkĩmwĩragĩra indo ciothe ona iria ũtarĩ. Ũrecia niĩ ndonire mũtumia ndĩ na indo, ndiarĩ indo hĩndĩ ĩyo, No ndarĩ na kanua proper. Ĩgũkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa atariĩ kuo. Ndagũthaitha mwana wa nyina, niĩ ndĩrakuona ngoro ĩgakua. Ĩĩ, ndĩraigua ngĩenda gwĩita rĩu atĩ tondũ ndũranjarĩria wega. Nĩ ũranyita? Harambee! Harambee! Ati ngapi? Na sio ya mchezo, ya kuwafanyia kazi. Ni wakati huo. Tukikuja hapa mara tatu kwa mwaka, tutawacha pesa ngapi jameni? Si tunainua hali ya watu. Wangapi wanajua kuna mradi wa manyumba? Wanajenga manyumba. Hapa kuna mjane. Yupi? Huyu mama. Kuja mami. Huyu, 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 huyu. Hapana, huyu. Huyu. Wapi kuna Gen Z? Hapana, Gen Z. Wewe si Gen Z, wewe ni mzee. Huyu ni Gen Z. Hapana, huyu, huyu. Hapana, huyu, huyu. Nyinyi wengine ketini. Hawa wawili. Hawa wawili. Unaona hawa wawili? Ni moyo haya. Ni huko. Mimi nitapatia mbunge wenu shilingi 20,000 ya kila mmoja, huyu na huyu mwingine wapate nyumba. Ene turaiguana. Kuma hau marere hagiri cigana. Nyumba ituike yake. Wangapi wanaamini hiyo maneno ni ya ukweli? Nyinyi mnaona manyumba inakaa ni kama inazaliwa. Ni wera wao ucio. Ti wa William Ruto. Harambee! Harambee! Kule hakuna harambee. Harambee! Acha nione mkono ya William Ruto. Kwa hivyo tuendelee miradi ya kuwezesha wamama na vijana na kila mmoja kuinuka kiuchumi. Tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na huu mradi? Asanteni sana, Mungu abariki. Mheshimiwa Atedute.
Ni Peter Roshilo tena.
Dakeneana. Si nimepeana? Haya, nitawachia hapa saa hii 300,000.
Yani mauga waziri ndangĩikara thĩ o ũguo. Oneka empowerment ya atumia na anake acio. No nginya eke empowerment ya ngurubu, kana tiguo? Kama waziri angekuja, hawa wamekuwa empowered hapo, angekuwa empowered. Kama waziri angekuja, si iko huyo msichana na huyu mama amesema atawalipia deposit ya affordable housing, niguo? Haya, sasa kwa heshima nikurekia turarikia. Nataka kwa heshima tumkaribishe our Prime Cabinet Secretary wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa shangwe na vigelegele.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia okona Yesu baba.
Emwe isikuti.
Mbolea Maruso.
Olera maloso ane tumoni ziloli.
Haya, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega.
Moyo kwenyi. Omere kotajeranga. Olera maloso ane tumoni ziloli. Moyo kwenyi. Omere kotajeranga. Olishindo mamwoyo kwenyi koi.
Mabega, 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 mabega.
Komberanga tsimoni lusaro lanziranga. Nekholendi bana beru shindu shimbuli nisendi. Kusabira ifisi lulinzirano. Olishindo mamwoyo kwenyi koi. Nikomberanga tsimoni lusaro lanziranga.
Haya, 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 DJ.
Asante sana. Wambere muko? Wambere muko? Na nyinyi ni Wambele? Asante sana. Kwanza nataka niwashukuru sana viongozi wetu ambao wako hapa, Engineer Muriuki, mjumbe wenu ambaye pia tulikuwa tukifanya naye kazi hapo awali, na viongozi wote ambao wamenena, na yale ama zile groups ambazo zimetuleta hapa ili tusaidiane kwa mambo ya empowerment. Mimi ni rafiki yenu tangu zamani. Nataka niwapeleke kwa historia tu kidogo tu.
Mimi niliingia kwa siasa nikiwa kijana sana, miaka karibu 28, na wakati huo nikapata nafasi kufanya na kiongozi wenyu Mzee Jeremiah Nyaga, mimi nikiwa mdogo. Baadaye nikafanya kazi na ndugu na mtoto wake na hata yule mwingine ambaye alikuwa waziri pia. Yule alikuwa chief whip na mwingine akakuwa waziri. Tulifanya kazi na hawa. Na hata wakati wa mazishi nikakuja hapa kwa mazishi ya Joe Nyaga wakati ule. Na historia ya watu wa Mbeere, nyinyi mumechangia taifa letu kupitia kwa wale viongozi nimetaja. You have contributed to the development of this country in different places. Na hata mzee Nyaga mwenyewe alifika paka Mululu kwa baba yangu. In 1927, mnanisikia? 1927 watu wa Mbeere walijenga soko yao ya kwanza.
Mungu anasema usimdhulumu mjane, usimdhulumu, na ukimdhulumu anililie, nitakasirika sana, nikunyoe na njora, nikukate na njora, ufe, watoto wako wakue watoto ya matima. Ene turaiguana, si useme tu amen. Sasa ni namna hiyo. Sasa ukiona mtu anatembea na maneno kama mwendawazimu, ni kwa sababu aliumiza mama mjane. Yani kae ni ndĩramwĩtigĩra itarakĩenda gĩtĩ. Si mimi niwaambie tu ukweli. Na ukijua umekosea mtu fulani, ukiingia pale kanisani kwa mlango ukumbuke ulikosea fulani, Biblia inakwambia rudi huko nyuma, uende ukaseme na yeye, mupatane, ndio uweze kuja kwa kanisa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Ene turaiguana. Ngai ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Nĩ mũĩ rũgano rwa Lazaro? Acereirwo thikũ cigana? Inya. Ahũrĩrwo thimũ akiuga hihi nĩ ndĩroka, agĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Nĩguo agĩkinya thikũ cigana? Akinya akĩarĩria airĩtu erĩ a nyina ũmwe, akĩmoria eha eha. Airĩtu makĩmwĩra we ndũĩ rĩu we korwo nĩ ũrokire ira kana iyo angĩrĩ muoyo. Ngai amwĩrire niĩ nĩ ndoka, nĩ niĩ Ngai wa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Haleluya, halo, ĩ nĩ tũraiguana. Akiuga nio harĩa arĩ mbĩrĩra-inĩ, agĩthiĩ oho, Lazarus, Lazarus, agĩũkĩra. Haleluya, agĩũkĩra. Ũcio nĩwe Ngai wa arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Ahunjia matige kũnjiguĩra ũru, niĩ ndirĩ mũhunjia, no nĩ thomaga Biblia. Nĩ aigana metĩkĩtie ibuku rĩu? Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ William Ruto tũgĩgakinya 27 hatirĩ njamba ĩngĩ ĩrĩa yaruta wĩra ũcio. Na ndiraria njiguo nĩ kameme, ndĩraria mũnjigue. Kama mnataka Kenya isonge mbele, njia ile tumekuja nayo hapa ni ya kuwezesha ninyi kiuchumi. Kuwezesha ni empowerment. Ene turaiguana. Ndio William Ruto akifika 27 kazi itakuwa imesonga ajabu. Maji wapi? Maga mai mau mutikana tuthure. Ene turaiguana. Nĩ mwera MCA ithuĩ ti ithuĩ arĩa meranĩire. Na igana maretĩkia maĩ nĩ megũka. Wangapi wanaamini stima itapatikana? Halo? Hau niho tũrĩ. Tuko sawa? Kwa hivyo mimi nafanyia William Ruto, amenipatia kazi ya waziri. Sasa kuniambia ati ningoje, Ta thikĩrĩriai andũ aya. Andũ mena hau maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ ikarai o ũguo na mathĩna mau mwĩnamo, mweterere mĩaka igana, atĩ wona tuoya thirikari rĩ, nĩ tũkebanga ũrĩa tũgwĩka. We ũkĩenda mũhiki thĩ ti kũmũtwarithia gĩa kamũtĩ, ũkĩmwĩragĩra indo ciothe ona iria ũtarĩ. Ũreciria niĩ ndonire mũtumia ndĩna indo? Ndiarĩ indo hĩndĩ ĩyo, no ndarĩ na kanua proper. Ĩgũkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa atariĩ rũkua. Ndagũthaitha mwana wa nyina, niĩ ndĩrakuona ngoro ĩgakua. Ĩĩ, ndĩraigua ngĩenda gwĩita rĩu atĩ tondũ ndũranjarĩria wega. Nĩ ũranyita? Harambee! Harambee! Ati ngapi? Na sio ya mchezo, ya kuwafanyia kazi. Ni wakati huo. Tukikuja hapa mara tatu kwa mwaka, tutawacha pesa ngapi jameni? Si tunainua hali ya watu. Wangapi wanajua kuna mradi wa manyumba? Wanajenga manyumba. Hapa kuna mjane. Yupi? Huyu mama. Kuja mami. Huyu, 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 huyu. Hapana, huyu. Huyu. Wapi kuna Gen Z? Hapana, Gen Z. Wewe si Gen Z, wewe ni mzee. Huyu ni Gen Z. Hapana, huyu, huyu. Hapana, huyu, huyu. Nyinyi wengine ketini. Hawa wawili. Hawa wawili. Unaona hawa wawili? Ni moya haya. Ni huko. Mimi nitapatia mbunge wenu shilingi 20,000 ya kila mmoja, huyu na huyu mwingine wapate nyumba. Ene turaiguana. Kuma hau marere hagiri cigana. Nyumba ituike yake. Wangapi wanaamini hiyo maneno ni ya ukweli? Nyinyi mnaona manyumba inakaa ni kama inazaliwa. Ni wera wao ucio. Ti wa William Ruto. Harambee! Harambee! Kule hakuna harambee. Harambee! Acha nione mkono ya William Ruto. Kwa hivyo tuendelee miradi ya kuwezesha wamama na vijana na kila mmoja kuinuka kiuchumi. Tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na huu mradi? Asanteni sana, Mungu abariki. Mheshimiwa Atedute.
Ni Peter Roshilo tena.
Ndakeneana. Si nimepeana? Haya, nitawachia hapa saa hii 300,000.
Yani mauga waziri ndangĩikara thĩ o ũguo. Oneka empowerment ya atumia na anake acio. No nginya eke empowerment ya ngurubu kana tiguo? Kama waziri angekuja, hawa wamekuwa empowered hapo, angekuwa empowered. Kama waziri angekuja, si iko huyo msichana na huyu mama amesema atawalipia deposit ya affordable housing, niguo? Haya, sasa kwa heshima nikurekia turarikia. Nataka kwa heshima tumkaribishe our Prime Cabinet Secretary wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa shangwe na vigelegele.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia Okanacho baba.
Emwe ina isikuti.
Ngulira Maruso.
Olera maloso ane tumoni ziloli.
Haya, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega, kila mtu mabega.
Moya kwenyi. Umere kotachiranga. Olera maloso ane tumoni ziloli. Moya kwenyi. Umere kotachiranga. Olishindo mamwoyo kwenyi boy.
Mabega, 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 mabega.
Komberanga tsimoni lusaro lanziranga. Nyokolendi bana beru shindu shimbuli nisendi. Lusabira ifisi lulinzirano. Olishindo mamwoyo kwenyi boy. Nikomberanga tsimoni lusaro lanziranga.
Haya, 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 DJ.
Asante sana. Wambere muko? Wambere muko? Na nyinyi ni Wambele? Asante sana. Kwanza nataka niwashukuru sana viongozi wetu ambao wako hapa, Engineer Muriuki, mjumbe wenu ambaye pia tulikuwa tukifanya naye kazi hapo awali.
Na viongozi wote ambao wamenena na yale ama zile groups ambazo zimetuleta hapa ili tusaidiane kwa mambo ya empowerment. Mimi ni rafiki yenu tangu zamani. Nataka niwapeleke kwa historia tu kidogo tu. Mimi niliingia kwa siasa nikiwa kijana sana, miaka karibu 28, na wakati huo nikapata nafasi kufanya na kiongozi wenyu Mzee Jeremiah Nyaga, mimi nikiwa mdogo. Baadaye nikafanya kazi na ndugu na mtoto wake na hata yule mwingine ambaye alikuwa waziri pia. Yule alikuwa chief whip na mwingine akakuwa waziri. Tulifanya kazi na hawa. Na hata wakati wa mazishi nikakuja hapa kwa mazishi ya Joe Nyaga wakati ule. Na historia ya watu wa Mbeere, nyinyi mumechangia taifa letu kupitia kwa wale viongozi nimetaja. You have contributed to the development of this country in different places. Na hata mzee Nyaga mwenyewe alifika paka Mululu kwa baba yangu. In 1927, mnanisikia? 1927 watu wa Mbeere walijenga soko yao ya kwanza.